Nguvu ya upepo. Hebu tuseme wote, nguvu ya upepo. Hii sauti haitoshi, turudie tena, nguvu ya upepo katika maisha, katika maombi ya mtu, katika maombi ya mtu. Ezekieli 37. Twendeni pale katika Biblia. Ezekieli 37 kwenye mstari wa kwanza. Ezekieli 37 ni kati ya habari ambazo zinafahamika sana na ni habari ambazo zimehubiriwa sana pia. Lakini mimi nataka nikwambie kwa jinsi ambayo ni ya tofauti kwenye kitu kingine, tofauti na vile ambavyo amekwisha kuhubiriwa sana na sehemu mbalimbali.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka 10.
Mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe, pamoja na kwamba najua kwamba habari zimeshahubiriwa, ndio nafahamu juu ya mifupa mikavu na vitu kama hivyo, lakini ambacho nakishughulikia ni kitu kingine. Umeshawahi kusikia watu wanasema naenda niko nje napunga upepo, au amekwenda kupunga upepo, au kwa mkoa huu hamna hiyo access ya maziwa pamoja na bahari. Katika wale ambao wana maziwa na bahari, wanasema ambazo wanakwenda zinakuwa na bichi. Zile bichi wanaketi, kunakuwa na upepo fulani unakuja hivi, unaona, alafu ule upepo unawapulizia tu hivi, wanajisikia vizuri tu namna hiyo. Katika habari ambayo tumesoma, Ezekieli ni kati ya manabii ambao ni wa kipekee sana katika historia na ni kati ya manabii wakubwa. Angalia jinsi ambavyo anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho. Kumbuka somo hili nashughulikia mambo yanayohusu maombi. Nataka kushughulikia jambo ambalo linahusu maombi. Ndio maana nikasema katika maombi ya mtu. Kuna kitu ambacho nataka uweze kukifahamu ambacho kitakusaidia sana sana. Anasema akanichukua katika roho. Inaonekana kwamba Ezekiel alikuwa kama katika maono, alikuwa kama kwenye uwepo wa Bwana, labda alikuwa anaomba ama chochote, akachukuliwa katika roho. Maandiko yanasema akiwa katika roho haikuwa kitu halisi, haikuwa kitu waziwazi halisi, Lakini ilikuwa kama katika maono, ilikuwa kama katika ndoto, ilikuwa kama sasa akanichukua katika roho, akanionyesha mahali kama jinsi ambavyo tumesoma. Na aliponionyesha asema alimpitisha katika bonde fulani, na lile bonde lilikuwa limejaa mifupa. Bonde lilikuwa ni kubwa kabisa na lilikuwa limejaa mifupa mikavu, na ile mifupa ilikuwa ni mchanganyiko. Kwa hiyo lilikuwa limejaa mifupa kila mahali. Mifupa ile ni mchanganyiko, wala huwezi kujua wa mwanaume ni upi, wa mwanamke ni upi. Sasa utaona tu labda kiganja, sasa utaona tu kamfupa fulani. Ilikuwa ni mifupa mingi kwenye lile bonde kabisa. Na alipoona, Mungu akasema naye Ezekieli, akamuuliza, je, hii ni mifupa unaiona? Je, hii mifupa inaweza kuishi? Na Ezekieli akasema, Bwana Mungu, wewe ndio unayejua mwenyewe kwamba inaweza kuishi au haiwezi. Mimi nitajibu ni wewe ndiye ambaye unajua. Lakini aliposema vile, maandiko yanasema Mungu akamwambia, tabiri na uitabirie hii mifupa mikavu, na uiambie kwamba lisikieni neno la Bwana. Kwa maneno mengine, hii mifupa ilikuwa inasikia, labda pia ilikuwa inaona, lakini hapa tunaambiwa kwamba itabirie, iambie, iambie. Na ndio maana hata upepo ambao nataka kukuambia habari zake huwa unasikia pia, unasikia. Kwa hiyo nitakuonyesha hapa. Anasema akaanza kutabiri juu ya ile mifupa, akasema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi. Na alipokuwa anasema, alishangaa ile mifupa ikicheza cheza, na ikiwa inacheza ilikuwa inasogeleana, inasogeleana mfupa mmoja kwa mwingine, mfupa mmoja kwa mwingine, inasogeleana. Na baada ya muda akiwa anashangaa katika hayo maono, katika hicho ambacho Mungu anamwonyesha, alipokuwa anashangaa, alishangaa kwa sababu mifupa ilipokutana, anasema pia kulikuwa na mishipa, ikaja mishipa ikaunganishwa. Anasema pia kulikuwa na nyama, nyama nazo zikaja zikaunganishwa. Baada ya muda Ezekieli akashangaa, lilikuwepo jeshi kubwa kweli. Ilikuwa kama mifupa ya wanajeshi waliouawa. Ilikuwa ni jeshi kubwa kabisa namna hiyo. Lakini katika lile jeshi Ezekieli anasema, ila ndio hapo nataka niende pale kwenye mstari wa 8. Angalia pale mstari wa 8. Anasema hivi, nikatazama kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Aha. Okay. Kwenye mstari wa 9 ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, na utakapoutabiria mwanadamu ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne. Sio pande za pepo moja, pande za pepo nne. Lakini huu pepo ukauambie njoo. Kwa maneno mengine, haupo hapa kwenye hii miili ya hawa watu. Hakuna pumzi, hakuna huo pepo. Kwa hiyo ukawaambia upepo njoo. Utakapowaambia njoo, uambie kutoka kwenye pepo zote nne, pande zote nne. E pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Upepo uje wapulizie hawa watu wapate kuishi. Kwa maneno mengine, kuishi kwa watu kunategemeana na upepo. Nisikilize nikwambie, umeshawahi kusikia mtu anasema, yani pale kazini kwetu kumepita upepo mbaya, kuna upepo umepita pale, umepita upepo mbaya. Unaweza ukakutana na mtu mwingine anakuambia, Naona upepo umekuendea vizuri bwana. Upepo umekuendea vizuri. Aha. Anasema huo upepo uje kutoka pande zote nne. Sasa pande nne ambazo zinazungumziwa, Mungu alipoumba hii dunia aliiumba katika pande nne. Sehemu nyingine zinaitwa pembe nne. Katika maandiko sehemu nyingine zinaitwa pepo nne. Na ni rahisi tukujua. Kuna mashariki, kuna magharibi, kuna kaskazini na kuna kusini. Hizo ndio uumbaji ambao wa Mungu alifanya. Kwa hiyo anasema uje kwenye pande zote huo upepo. Anasema ili hawa wapate kuishi. Kwenye mstari wa 10 sasa, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia. Nilipotabiri kama alivyoniambia. Kwani ameniambiaje? Kwenye mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri, utabiria upepo. Aha, mwanadamu kauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, aha, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Sawa. Kwenye mstari wa kwanza, basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Kwa hiyo akasema yale maneno kama jinsi Baba ameambiwa kwamba upepo kutoka pande zote nne za dunia njoo ukawapulizie hawa watu wapate kuishi. Anasema kwenye mstari wa 10, anasema basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Haleluya, haleluya. Sasa kuna kitu nataka ukione hapa. Mwanadamu anamwambia Mungu, wewe unajua kuwa haya yanaweza kutokea. Lakini Mungu anamtupia mwanadamu kwamba mimi najua sawa, sasa wewe fanya hivi, alafu vitu vitokee. Kwa hiyo ni pande ambazo zinategemeana kwenye kitu fulani. Kwa hiyo kwa maneno mengine sasa, kuishi kwa hili jeshi kulitegemea utabiri wa Ezekieli juu ya upepo wa pande zote nne. Mungu alipokuwa anafanya ulimwengu aliweka upande wa mashariki, na kuna upepo unatoka upande wa mashariki, lakini aliweka upande wa magharibi, na kuna upepo unatoka upande wa magharibi, ila aliweka upande wa kaskazini. Kuna upepo unatoka upande wa kaskazini, na pia aliweka upande wa kusini. Kuna upepo unatoka upande wa kusini. Kwa hiyo kwenye somo hili sasa nakwambia kwamba naweka utangulizi, naweka msingi. Sasa hapo labda ambao utakuja katikati ama labda mpaka Jumapili ijayo tuone kama tutakuwa tumefika mahali watapata, kwa sababu kila upande una aina ya upepo unaoleta. Upepo unaotoka mashariki kazi yake ni tofauti na upepo unaotoka magharibi, na upepo unaotoka kaskazini kazi yake ni tofauti na unaotoka kusini. Kila upepo mashariki una kazi yake, magharibi una kazi yake, kaskazini una kazi yake, kusini. Kila upepo una kazi yake, na Mungu anatumia hiyo kwenye maandiko, anatumia. Nitakupa baadhi ya mifano nitakusaidia. Anatumia hiyo, lakini pia shetani anatumia hiyo pia. Shetani huwa hana vitu vyake ambavyo yeye amefanya, vitu vingi anaiga kutoka vile ambavyo amefanya Mungu, anaiga, halafu akishaiga anaharibu kidogo. Kwa hiyo naye anatumia. Hata na napozungumzia shetani si kama tu jinsi alivyo, lakini pia hata mawakala ambao anawatumia kama wachawi, mizimu, chochote ambacho kinatuma mapepo. Wanaweza kutumia hiyo. Wachawi wanaweza kutuma upepo ukaleta kimbunga, ukaleta uharibifu mkubwa. Wanaweza kwa sababu ya hii. Hii ni utaratibu fulani katika maandiko ambao ukiufahamu hata katika maombi yako unaweza kuomba kwa jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Kazini pametokea machafuko, unajua huu upepo ni upepo gani na ni upepo gani ninaotaka kutumia ili kuondoa haya machafuko, na ukaita huo upepo. Anasema njoo, njoo. Kuna machafuko, unaweza ukaita upepo wa amani wa kusafisha. Unaita ulio bora. Unaona kwa mfano, okay, wacha niende, nitakufikisha tu hapo mahali. Kwa mfano unaona pale Misri, nitakuonyesha pale Misri Musa alikuwa anataka kuleta, aliamuriwa na Mungu alete nzige. Na wale nzige walitakiwa waje wafunike juu ya nchi, wale kila kitu, yani walete uharibifu wa kutosha. Kwa hiyo Musa alipoambiwa akafanya vile Mungu alivyosema. Mungu akaleta nzige kwa upepo wa mashariki. Na nzige walipokuwa wamekula kila kitu kwa huo upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki ni wa uharibifu, nitakuonyesha pia ni wa uharibifu, na labda leo tunaweza tukazungumzia huo kabla hatujaenda katika zile nyingine. Ukaharibu nchi yote, kila kitu, mpaka Farao akachanganyikiwa. Na alipochanganyikiwa, Musa alipotaka kuwaondoa wale nzige tena kwa jinsi ya maelekezo ya Mungu, Mungu ilibidi alete upepo mwingine ambao ni upepo wa magharibi. Okay, sawa. Ngoja tuendelee, nitakufikisha huko. Kwa hiyo Ezekieli alitabiri juu ya upepo kutoka pande nne, kwa kuwa ndivyo alivyoambiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwamba ili mtu aweze kuishi hahitaji upepo wa mashariki peke yake, hahitaji upepo wa magharibi peke yake, hahitaji upepo wa kaskazini peke yake, hahitaji upepo wa kusini peke yake. Ili aweze kuishi anahitaji upepo wa pande zote. Unaona, kila upande. Kwa hiyo tabiri, ukitabiria pepo zote nne, hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikuonyeshe kidogo hapa kisha nihame. Tumeona juu ya mifupa mikavu hapa kwamba ilitabiriwa na ikaweza kuishi, ikasogeleana, baadaye upepo ukatabiriwa ikaweza kuishi. Sasa hayo masomo yameshafundishwa, nimesema yameshafundishwa, ndio maana naingia katika kitu kingine, kwamba unaweza ukatabiri juu ya yale ambayo yanakukabili kama changamoto, kama shida, kama mifupa mikavu, vile vitu vigumu ambavyo haviwezekani katika hali ya kawaida. Maisha yamekwama, changamoto ya kikazi, changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye, unaweza ukatabiri juu ya hiyo, kwamba ukaitabiria hiyo changamoto na ukatamka, wewe changamoto lisikie neno la Bwana, ukatabiri, ukawa nabii wa kwanza kabisa wa maisha yako wewe mwenyewe. Upepo kwa kawaida haujulikani unatoka wapi, lakini pia haujulikani unakwenda wapi. Yohana 3:8. Hebu tuende pale. Yohana sura 3 mstari wa 8. Hebu tusome maandiko kwa haraka kidogo. Yohana sura 3 mstari wa 8, alafu tutakwenda Mhubiri 11. Yohana sura 3
Yohana 3:8.
mstari wa 8. Sikiliza hayo maneno ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe anaongea. Anaongea na mmoja wa walimu katika mambo ya dini, anaitwa Nikodemo. Kwa hiyo anaongea naye katika mstari wa 8, tusikilize hayo maneno.
Upepo huvuma upendako,
Upepo huvuma upendapo,
na sauti yake waisikia,
na sauti yake waisikia.
lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Okay, asante. Kila mtu aliyezaliwa kwa Roho, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni jambo halifahamiki sana na kwa sababu sishughulikii hilo, halifahamiki sana. Tunaposema tumezaliwa mara ya pili, tunaposema tumeokoka, tunaposema sisi ni wana wa Mungu, tunaposema dunia haituelewi sana. Na Yesu anamwambia Nikodemo, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia. Upepo unapokuja utasikia kuna hali kama ya upepo hivi. Unaona, upepo unapokuja unasikia, lakini ulikotoka na unakokwenda wala pia hujui. Twende Mhubiri 11. Mhubiri 11 ni nyuma katika kitabu cha Agano la Kale pa. Mhubiri 11 mstari wa 5 na wa 6.
Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi,
Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi,
wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwa mwanamke mjamzito,
wala jinsi mifupa ya mtoto inavyokuwa tumboni katika tumbo la mama,
kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mstari wa 6.
Mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako,
Asubuhi panda mbegu zako,
wala jioni usizuie mkono wako,
wala jioni usizuie mkono wako,
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa.
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa. Asante, pana pa kumalizia pale najua, lakini inatosha. Angalia, anasema asubuhi panda mbegu zako, jioni usizuie mkono pia, kwa sababu hujui. We jaribu tu kupanda, kwa sababu hujui ni mbegu ipi ambayo itafanikiwa. Unajua, tunapozungumzia habari ya kazi ya Mungu na mambo mengine, tunaweza tukasema fanya kazi ya Mungu, fanya hivi na mambo mengine, utaambiwa kutoa, unaambiwa kesho kuna kushuhudia, kesho kutwa unaambiwa kuna maombi, hata sasa umetangaziwa kuna maombi kesho yanaendelea na mambo mengine, usikose, usiache. Mara unaweza ukaambiwa njoo vipindi vya katikati, jiunge hata na kwaya, fanya hiki ama kile, ama unaweza ukafanya vitu vingi, lakini anasema hivi, panda mbegu zako usizuie. Kwa nini? Kwa sababu hujui ni mbegu ipi itakayofanikiwa, au kwa lugha rahisi, ni mbegu ipi itakayo kufanikisha. Bwana asifiwe sana. Fanya tu, fanya tu vitu tofauti. Anasema kama vile njia ya upepo hatujui inakopitia na inakokwenda, kadhalika pia kama jinsi ambavyo mifupa tumboni, mtoto anapokuwa tumboni katika tumbo la mama, hatujui jinsi ambavyo mifupa inaungwa, inakuwa kuaje, inafanyaje namna. Anasema kadhalika kama jinsi ambavyo hatujui upepo pia hatujui, Mungu mwenyewe ndiye ambaye anajua mambo haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kuna nguvu ya upepo katika maombi ambayo tunafanya, ambayo Mungu ameiweka na anaitumia katika maeneo tofauti tofauti. Na kuna nguvu pia upepo ambayo shetani anatumia kama jinsi ambavyo nimesema. Nitakupa mfano mwingine. Marko sura ya 4. Twende pale. Marko sura ya 4. Ninapokuwa na maandiko mengi ya kuthibitishia vitu, sitaki kupoteza sana muda kwa sababu najua naweza nikakuacha mahali.
Marko sura 4,
Sitaki kuacha. Marko 4:35 tutakwenda pale mpaka 41. Ni ile habari pia ambayo inafahamika sana.
nitasoma. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto.
Wakamwamsha.
Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo,
Akaamka akaukemea upepo.
akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Ndio.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Asante sana. Yesu alifanya huduma pamoja na wanafunzi wake, na alipofanya akawaambia na tuvuke twende ng'ambo. Kulikuwa na bahari, alafu anatakiwa kwenda ng'ambo ya pili, pande wa pili, kwa ajili ya mambo ya injili na vitu kama hivyo. Na unajua alipokuwa amepanda, kwa sababu ya huduma ambazo amefanya mchana kutwa na mambo mengine, Yesu alikuwa amechoka. Kwa hiyo akaona ni vizuri apumzike kwenye kile chombo ambacho alikuwa ni kama kwenye meli. Kwenye kile chombo ambacho alikuwa amepanda kuna sehemu watu wanaweza wakapumzika, wanaotaka kulala, wanaotaka kukaa. Kwa wale ambao wamesafiri kwa meli, meli wakati mwingine zinakuwa na sehemu za chakula, watu wanaweza kaenda kule wakala chakula, wakapata soda, wakapata maji na mambo mengine, na huku safari inaendelea. Hasa hapa Yesu walipokuwa na safiri, akaenda mahali kwa chini kidogo kwenye sheti, akajinyosha kule, labda akalala usingizi. Lakini neno aliloambia, Ni kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo. Twendeni ng'ambo ya pili, na tuvuke mpaka ng'ambo. Basi. Na wao walitakiwa kuamini juu ya hilo kwamba hii safari ambayo tunakwenda tutavuka, tutafika. Walitakiwa kuamini wala wasio na hofu, kwa sababu ndani ya bahari, ndani ya chombo tunaye Yesu kapumzika mahali fulani. Haleluya. Sana sana ilitakiwa mtu mmoja labda angekwenda tu kuchungulia kama yupo au sikute ametuacha. Ukifika unamkuta pale amelala, anakoroma, wewe unatulia. Hayo mawimbi hamna tatizo. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa asema kukatokea dhoruba kuu baharini, upepo ukapiga kile chombo, upepo na nguvu ukapiga chombo kikaanza kuyumba, halafu kikaanza kujaa maji. Wakati maji yanaingia na mambo mengine wanahangaika na vitu kama hivyo, wakaona ikabidi watu waende wengine kule, wakaenda kumwambia mwalimu, mwalimu, tunaangamia, kuna dhoruba, kuna upepo unasumbua chombo, yani maji yameanza kuingia ndani. Sasa Yesu alipoamka kule akatoka. Maandiko yanasema Yesu akaamka akaukemea upepo. Hebu tuseme wote, akaukemea upepo. Sema tena, akaukemea upepo. Sema tena, akaukemea upepo. Najaribu kusoma maandiko haya ili uweze kuona jinsi ambavyo Biblia inasema. Sasa ni kitu muhimu kitakusaidia. Kuna mambo yanapoingia katika maisha, katika vitu fulani, kwenye maeneo ya kazi, ni upepo umeingia. Kuna changamoto. Yesu hapa aliponyanyuka usingizini hakusema endeleeni tu na safari, hakuna shida. Hakusema okay, nawafunika kwa damu yangu na mambo mengine. Biblia inasema Yesu akaukemea upepo ambao unaleta dhoruba, ambao unaleta taabu, ambao unaleta mateso kwenye chombo, ambao umefanya watu waingiwe na hofu ya kifo, ambao akaukemea upepo. Na alipoukemea upepo akasema, ewe upepo tulia. Si kama aliweka kwa jina langu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Akasema upepo tulia, na wewe bahari nyamaza. Bwana asifiwe sana. Unaongea na mazingira, unaongea na hali ya hewa. Akaukemea upepo unaoleta shida, unaoleta matatizo. Na alipokemea, maandiko yanasema kukawa shwari kuu. Unaona hilo neno hapo, kukawa, sio kukawa shwari tu, kukawa shwari kuu. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kila upepo mbaya unaopita kwenye maeneo yangu ya kazi ninaukemea kwa jina la Yesu.
Unaopita kwenye maeneo yangu ya kazi na ukemea kwa jina la Yesu.
Kila upepo mbaya unaopita kwenye uchumi wangu naukemea kwa jina la Yesu.
Kila upepo mbaya unaopita kwenye uchumi wangu na ukemea kwa jina la Yesu.
Kila upepo mbaya unaopita kwenye familia yangu naukemea kwa jina la Yesu.
Kila upepo mbaya unaopita kwenye familia yangu na ukemea kwa jina la Yesu.
Ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru shwari kuu, shwari kuu, shwari kuu ikatokee kwa jina la Yesu.
Ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru shwari kuu, shwari kuu, shwari kuu ikatokee kwa jina la Yesu.
Ni upepo. Na mifano mingi naweza nikakupa. Hata kina Paulo waliwahi kuingia baharini na chombo, chombo kikapelekwa kusikojulikana, walitaka kufia baharini. Ni upepo ulisababisha. Lakini tuone tena andiko lingine, Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwamo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Asante sana. Hapa mahali yeye ni patofauti kidogo. Ikiwa tunatoka kwenye upepo ule wa baharini ulioleta shida, hapa mahali walikuwa wamekaa kwenye maombi na wamekaa wanasubiri ile ahadi ambayo Baba ameiahidi. Ahadi gani? Ya kutiwa nguvu, ya kuwezeshwa.
Anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanapokea, wanahitaji ile nguvu ya kuwezeshwa kwenda kufanya huduma. Na walikuwa kwenye maombi. Na wakati wakiwa naomba na mambo mengine, wakiwa pale, Baba tunasubiri ahadi yako, Baba tunasubiri. Sasa ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo. Unaona? Uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi. Sasa ukaijaza ile nyumba. Upepo ulijaza ile nyumba. Alafu ulipojaza ile nyumba, zikawatokea kule ndani kama ndimi za moto. Yani unapoangalia mle unaona kama ndimi za moto. Yani kila upande ni kama zile sehemu ambazo wameweka disco light kila mahali. Kwa hiyo akiwa ndani kule zile disco light kama zinawaka, yani ndimi kama ndimi za moto. Sasa wakati zimetokea wakiwa kwenye hilo jengo wanaomba na mambo mengine, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, upepo huu wa kujaza Roho Mtakatifu ulikuwa ni upepo mwema. Ni muhimu uweze kufahamu kwamba kuna upepo katika kila jambo. Sasa ninataka nikupe mifano ambayo inaweza mfano halisi ambao unaweza ukakusaidia kama jinsi nilivyosema. Hebu tuende kwenye Kutoka 10. Na hapa nataka kuanza kuzungumzia aina moja ya upepo, na huu nitakaozungumzia ni upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki.
Kutoka 10
Mstari wa 12 mpaka wa 15.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri, waile mimea yote ya nchi, yaani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige, nao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri, waliokuwa wabaya mno. Hawaja kuwapo nzige kama hao majira yoyote, wala baada ya hayo hawatakuwa wengine jinsi hiyo. Kwa kuwa waliufunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza.
Nchi iliingia giza,
Wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wa mashamba katika nchi yote ya Misri.
Asante sana. Katika nchi yote ya Misri. Hasa angalia hapa, Bwana anazungumza na Musa. Anamwambia nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige ili wakwee. Nzige walikuwa mahali fulani ili wakwee. Na unajua Musa kanyosha mkono, na aliponyosha, unaona haya maandiko yanasema wazi kwamba sasa Musa kanyosha mkono wake na Musa akanyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki, sio kutoka magharibi, sio kutoka kaskazini, sio kutoka kusini. Unajua kila eneo lina jinsi yake. Kwa mfano upepo wa kusini huwa unaleta mvua. Unaona, unaleta mvua. Upepo wa magharibi huwa unaondoa mabaya. Sasa nitakuonyesha hiyo katika vipindi ambavyo vinakuja. Hatutaweza leo, nataka niangalie upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki unapokutana na hiyo lugha katika Biblia, imetajwa sehemu nyingi sana. Tafuta kwenye Zaburi, tafuta wapi, imetajwa. Ni upepo ambao huwa mara nyingi unaleta majanga. Ni upepo ambao mara nyingi unaleta hasara. Ni upepo ambao mara nyingi unaleta mabalaa. Ni upepo ambao unaleta majanga. Ni upepo ambao unaleta uharibifu. Angalia Musa hapa. Mungu anataka kuiharibu nchi ya Misri. Mungu mwenyewe anataka kuiharibu nchi ya Misri kwa sababu Farao na watu wake wamekuwa watu wagumu. Na kwa sababu hiyo Mungu sasa hana jinsi ya kufanya zaidi ya kuongea na mtumishi wake Musa na kumpa kitu cha kufanya.
Anasema Musa akanyosha mkono wake kama jinsi ambavyo Mungu amemwambia. Basi Musa akanyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Jaribu kufikiri, mchana kutwa upepo unatokea mashariki, unavuma unakuja juu ya hiyo nchi tu, na usiku kucha na mchana kutwa, yani upepo tu. Halafu huo upepo unapokuja hauji tu wenyewe. Anasema na kulipopambazuka ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Upepo wa mashariki ukawaleta nzige, na hao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri. Walikuwa wabaya mno, hawajakuwepo nzige kama hao majira yote, wala baada ya hao hawatakuwa wengine kwa jinsi hiyo, kwa kuwa walifunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza. Jaribu kufikiri, nzige wanafunika kwenye nchi mpaka nchi yote inakuwa giza. Wametua kwenye mimea, wametua kwenye maua, wametua kwenye miti, wametua kwenye nyumba, yani kila mahali walikuwa. Anasema ni wabaya hawa nzige, hawajawahi kuwepo wala hawatakuwepo tena baada ya hawa. Ni nzige wa ajabu sana hawa ambao waliletwa hapa. Lakini waliletwa nini? Na upepo wa mashariki. Kwa hiyo upepo wa mashariki huwa mara nyingi ni upepo ambao unaleta majanga, unaleta mabalaa makubwa, unaleta uharibifu. Pande zote wanaweza kuutumia upepo huu. Mungu anaweza kuutumia, lakini upande wa pili wa adui anaweza pia kuutumia. Unapoona mabaya yanakuja juu ya watu, majanga yanakuja juu ya watu, yanakuja juu ya baadhi ya familia. Kuna baadhi ya koo ambayo mabaya yanakuja, baadhi ya watu ambao familia zao mabaya yanaelemea familia. Ni upepo wa mashariki. Angalia pale, upepo nyingine nitakuja kuzungumzia wakati mwingine, lakini nataka nikwambie, unaona hawa nzige yalikuwa kama mabaya ambayo yamekuja, na mabaya yanaweza katokea kwenye familia, yanaweza katokea kwenye ndoa, yanaweza katokea kwenye ukoo, yanaweza katokea kwenye kabila, yanaweza katokea katika jamii yenu, yanaweza katokea hata kwenye nchi ya Tanzania. Mabaya yanaweza katokea hata katika mkoa mzima wa Kilimanjaro. Yanaweza, mafuriko yanapotokea, unasikia kuna mafuriko yametokea, yameua watu wengi, yani nyumba nyingi zimebomelewa na vitu. Sasa watu lazima wajue, okay, inapokuja kitu kibaya kama kile, nini ambacho kimeleta na jinsi gani ya kuondoa. Ni kitu ambacho ni muhimu. Upepo wa mashariki unaleta mabaya katika maisha ya watu, unaleta mabaya katika maisha ya familia nyingi, unaleta mabaya katika watu. Ni upepo wa mashariki. Sasa unaondoaje? Kwa mfano kwenye mstari wa 19 pale pale, tuangalie tu hapo kama mfano, kwa sababu nimekwambia nina maandiko mengi naweza nikakupa, lakini hebu angalia mstari wa 19. Mstari wa 19. Sasa hapa kwenye mstari wa 19, mstari labda tuanzie wa 16 mpaka wa 19 ili wale ambao wasomi Biblia wapate. Kuanzia wa 16.
Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka, akasema, nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia.
Na ninyi pia, okay.
Basi sasa nawasihi, nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Akatoka kwa Farao na kumwomba Bwana. Bwana akaugeuza upepo wa mashariki wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu.
Nani Elisha, mstari wa 19 soma tena.
Mstari, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi
Bwana akaugeuza upepo wa magharibi.
wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakukusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri.
Asante. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pana mabaya yametokea, nzige wametokea. Wameletwa na upepo wa mashariki na wapo juu ya nchi. Sasa wanatakiwa kuondolewa. Kwenye mstari wa 19, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi. Upepo wa magharibi. Upepo wa magharibi ndio unaoondoa mabaya. Upepo wa mashariki ndio unaoleta mabaya.
Upepo wa magharibi ndio unaoondoa mabaya. Unaona vitu tofauti. Wakati mashariki wanaleta mabaya, pamoja na kwamba kuna sehemu chache ambazo mashariki imeleta mema, lakini lazima Mungu awe na kusudi. Lakini mara nyingi mashariki inaleta mabaya. Ni upepo ambao unaleta mabaya. Unaposikia mabaya yametokea, mashariki ndio ambayo imeleta. Lakini upepo wa magharibi, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Sio tu kwamba unaondoa yale mabaya, lakini unajua pia ni wapi pa kuyapeleka. Haleluya. Unajua, unaweza ukaomba labda ni mtoto kwa mfano, umemfukuza nyumbani. Hapo ni kwao, lakini umemfukuza. Ukimfukuza atoke nyumbani, ondoka hapa, sitaki kuona, toka, toka nje, toka, toka, toka. Atatoka nje, atazunguka pale nje ya nyumba tu, na hapo nje ya nyumba atakaa chini ya mti, maana ni kwao. Bwana asifiwe sana. Lakini unapomwambia toka, sitaki kuona, nenda kwa bibi, nenda kwa bibi yako sasa hivi, nenda kwa bibi, na nampigia simu, na naona umechukua simu, unampigia bibi fulani, anakuja huko, yani amemwaga chumvi huko, amemwaga maharage, fanye, anakuja huko. Yule mtoto akitoka nje atakwenda kweli kwa bibi. Bwana asifiwe sana. Atakwenda wapi? Upepo wa mashariki unaleta mabaya, lakini upepo wa magharibi unayaondoa mabaya, lakini sio kuyaondoa tu, na kuyapeleka bahari ya Shamu. Katika jina la Yesu Kristo, na kuombea kwamba kila baya lililokuja lirudi lilikotoka, ikiwa ni kule mashariki, ikiwa ni kule baharini, ikiwa ni kule kuzimu, ikiwa ni popote walipotoka urudi. Hawa nzige kuna mahali walitoka, lakini angalia, upepo wa magharibi unawaondoa na kuwatupa kwenye bahari ya Shamu. Angalia kwa mfano tukio la Yona. Hebu tuende kwenye kitabu cha Yona. Tuende kwenye kitabu cha Yona. Yona sura ya 4 alafu mstari wa 5 mpaka wa 8. Yona 4 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Tasoma.
Okay, ngoja tufike kidogo. Tumeshafika pale. Yona sura 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Okay, karibu Elisha.
Ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini ya uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Endelee.
Mpaka mstari wa 8.
Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango, ukakauka. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi.
Upepo wa mashariki wenye hari nyingi.
Jua likampiga Yona kichwani,
Jua likampiga Yona kichwani
hata akazimia.
hata akazimia.
Naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Ni afadhali, asante, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Angalia, Yona ni mtu ambaye alitumwa kwenda mahali fulani kwa ajili ya huduma, na baadaye akakwepa ile huduma, baadaye ikambidi aende na mambo mengine. Alipokwenda sasa, angalia kilichotokea. Biblia inasema kwamba Yona alipohubiri watu wakakubali toba, wakakubali kuokolewa na mambo mengine. Moyo wake Yona na jinsi hali yake ilivyo, unajua alikuwa mtu ambaye anataka akitabiri kwamba Mungu anakwenda kupangamiza hapa, baada ya siku 3 pataangamia, mtaona wenyewe kwamba mimi ni nabii wa Bwana. Alitaka atulie, baada ya siku tatu paanze kuteketea. Labda watu wanawaka moto, labda pana hii, watu wanakufa, majanga yanatokea. Aseme mnaona nilisema nabii wa Bwana, nilivyosema hivi natokea sasa. Lakini ikawa tofauti aliposema baada ya siku tatu mji utaangamizwa, baada ya siku tatu hapa mahali kama msipotubu dhambi zenu na kumkubali Mungu aliye hai na kumwabudu yeye, wale watu wakatubu, wale watu wakanyekea, wale watu Yona alipoona wametubu na Mungu amewasamehe, kulikuwa na kihali fulani. Unaona? Sasa wametubu, lile neno nililosema nitaonekana nabii wa uongo. Unaona sasa wametubu, sasa baada ya siku tatu si hawataangamia. Alafu watu wengine wataniambia hilo nabii gani umesema baada ya siku tatu watu wanaangamia? Hatujaangamia, sasa tupo. Sasa itakuwaje kweli? Kwa hiyo alikuwa na kahali fulani hivi. Na kuna wakati kuna mambo ambayo yanatokea kwa sababu ya zile hali fulani hivi tulizonazo. Kwa hiyo Yona akatoka kwenye mji, alipotoka akaenda akaketi mahali fulani. Alipoketi pale akasema sasa mimi mambo kama haya watu wanatubu na mambo mengine mimi naona kama bora hata nife tu na mambo mengine. Na Mungu akawa ameweka mtango, mtango ukaota, mtango ukaota, umechanua majani yake vizuri, na mtango huwa unatamba tamba hivi. Sasa pale palikuwa kama na kimti, ukapanda, ukaweka kivuli kizuri kabisa pale. Na ulipoweka kivuli kizuri, Yona akafurahi, oh, kivuli safi hiki kinafaa watumishi wa Bwana. Na unajua wakati wa Mungu akaleta buu mdudu fulani hivi, akakata ule mtango tap. Alipokata ule mtango, maandiko yanasema mtango ukanyauka. Halafu uliponyauka, Mungu akaweka tayari, akaleta upepo wenye hali. Huu upepo ni upepo wa mashariki uliletwa. Usisahau, sio wa magharibi. Usisahau, huu upepo wa mashariki ndio pia unaokausha vitu. Si umeshawahi kuona watu wamelima alafu mazao yamekauka? Wamelima alafu yamekauka. Wanasema mwaka huu mvua haikunyesha. Yaani kwa kweli ni yale upepo huu ndio unahamisha mvua, ndio unahamisha. Unaona kwa mfano yale masuke yanayotajwa wakati wa yule Yusufu alienda Misri, wakati anatafsiri zile ndoto, yale masuke membamba yaliyokauka sasa yamekaushwa na upepo wa mashariki. Kwa hiyo Yona, Mungu akaleta upepo, alafu huo upepo akaleta, yani jua likawa kali likamchoma. Lilipomchoma, maandiko yanasema lilikuwa kali kiasi kwamba alikuwa na kiu, alikuwa mpaka akazimia. Alipozimia hivi sasa ilikuwaje? Alipozinduka au chochote, akasema mimi bora nife tu sasa jamani, naishi kufanya nini? No, lakini Mungu alikuwa anafanya jambo lile kwa ajili kama kumwadhibu, lakini pia ilikuwa kama kumfundisha. Ni upepo ambao unatumika kuadhibu, unatumika pia kufundisha. Kwake ilitumika hivi. Huu upepo wa mashariki huwa unatumika kwenye matukio yote makubwa, yote kabisa, yaliyo ya kawaida na yasiyo ya kawaida. Kwa mfano, Mungu mwenyewe alipotaka kugawanya bahari ya Shamu, ile bahari, na alipotaka kugawanya ile bahari, ni Mungu mwenyewe anatafuta watu wapite kwenye nchi kavu. Lakini kugawanya bahari ni tukio ambalo si la kawaida. Ni tukio ambalo si la kawaida, wala haliwezi kutokea kawaida, wala halijatokea hata kwenye mwanasayansi au yeyote, si la kawaida. Kwa hiyo nini anafanya? Anatumia upepo huu wa mashariki, kwa sababu huu unaweza kuleta majanga, unaweza kuleta. Kwa hiyo Yona akapigwa na jua, jua likawa ni kali kabisa, hata katika kuzimia. Na baadaye Mungu akapitia, unafanya vizuri kulalamika, unauhurumia mtango ambao hujauotesha wewe wala hujaumwagilia. Na mimi Mungu je, haikuwa vyema kuwahurumia watu wa kule Ninawi ambako umeenda kuhubiri? Haikuwa watu ambao nimewaumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, wewe unataka tu waangamie. Je, mimi haikuwa vyema kuwasamehe dhambi zao? Haleluya. Kwa hiyo ni upepo ajabu kidogo. Okay, ambacho nakuonyesha ni nini?
Ukiwa na changamoto yoyote na jambo gumu lolote, mabalaa yeyote, mambo yote yasiyo ya kawaida, mambo yote yasiyo mazuri kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye masomo, popote pale yasiyo ya kawaida, upepo ulioko pale ni wa mashariki. Bwana asifiwe sana. Ndio huo ulioko. Kwa hiyo kwenye maombi yako utasema hivi sasa, labda Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako katika siku ya leo, ninakuja mbele zako, nyumba yangu imepatwa na majanga, au eneo letu la kazi limepatwa na majanga, au kijiji chetu cha Kitandu kimepatwa na majanga, au wilaya yetu ya Moshi imepatwa na majanga. Sasa Baba, ninapokuja mbele zako, najua ya kwamba upepo wa mashariki umekuja hapa. Kwa mamlaka ulionipa, ninauita upepo wa magharibi. Haleluya. Nauita upepo wa magharibi upate kuja na kusafisha majanga haya na kuondoa mabalaa haya, na Mungu atasikia. Haleluya. Tofauti na kusema tu Baba, tumepata hili janga, hatujui kama ni mapenzi yako au sio mapenzi yako. Tunachoomba Baba ni kwamba janga hili limeua watu wengi, limetesa watu wengi. Tunajua wewe ni wa rehema, utarehemu watu wako katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo Musa akufanya vile, nzige wametapakaa, nchi kijani kimeondolewa na nzige kila mahali. Musa alinyosha mkono wake tena na Mungu akaleta upepo wa magharibi. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye maisha yangu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye maisha yangu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye kazi yangu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye kazi yangu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye familia yangu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye familia yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usafishe, uondoe kila aina ya ubaya ulioletwa na upepo wa mashariki.
Usafishe, uondoe kila aina ya ubaya ulioletwa na upepo wa mashariki.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye kipato changu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye kipato changu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye nyumba yangu.
Upepo wa magharibi na uje kwenye nyumba yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ulete mema.
Ulete mema.
Ulete mema.
Ulete mema.
Ulete mema.
Ulete mema.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Okay, sawa. Hebu tumalizie na andiko hili kwa leo. Nitaongelea hizo nyingine kwenye nyakati zinakuja. Nimekwambia naweka msingi tu. Kutoka 14 tuandisome hilo andiko la mwisho. Leo nimekusomea maandiko mengi kidogo kwa sababu ni fundisho gumu alafu tata, kwa hiyo lazima nikuhakikishie vitu fulani fulani. Na kuna maandiko mengi tu nimeacha. Yapo mengi, hata mtunzi wa Zaburi anazungumzia. Hata wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora unazungumzia juu ya upepo wa kaskazini. Unapotaka jina lako lienee, unapotaka mali zako zienee, unapotaka uchumi wako ukue, unapotaka ya. Kwa hiyo nitakuja kueleza kwenye wimbo ulio bora anasema wazi kwamba kuna harufu ya manukato katika shamba langu la mizabibu. Upepo wa kaskazini na uje upate kueneza kila mahali.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, kwa hiyo tutakuja kuona katika nyakati ambazo zinakuja, lakini upepo wa kusini ndio unaoleta mvua. Na mvua, kuna mvua ya maji ambayo tumezoea, lakini ziko mvua za baraka pia. Iko mvua ya ushindi.
Amen.
Iko mvua ya mafanikio.
Yes.
Iko mvua ya, na unapohitaji hiyo lazima nataka, yani ninacholenga ni kwamba maombi yako sasa uanze kulenga kulingana na kile ambacho unalenga nini. Kwa hiyo hebu tuangalie maandiko tu mawili Kutoka 14:21. Kutoka 14
Kutoka 14 mstari wa 21 kama imefika.
Kutoka 14:21. Ngoja tufike pale. Okay, karibu. Kutoka 14 mstari wa 21.
Musa akaunyoosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Ukaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari ya nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri
Okay, hapo panatosha sababu tulikuwa nataka niangalie. Asante, hiyo mistari miwili tumesoma miwili, 21 na 22, panatosha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Kwa sababu ni tukio lisilo la kawaida. Nimekuambia unafanya matukio yasiyo, pamoja na kuleta mabaya, lakini pia unaweza ukautumia kwenye matukio yasiyo ya kawaida. Hili ni tukio ambalo si la kawaida kwenye bahari. Yaani nimewaambia kwa wale ambao wana bahari kama Dar es Salaam na Tanga, bahari unapotazama bahari hivi huoni mwisho. Yaani mwisho wa kutazama kwako ndio mwisho wako, lakini bahari inaendelea. Kwa hiyo angalia hapa sasa, wana wa Israeli wamefika hapa, na hapa palikuwa na changamoto. Mbele yao kulikuwa na bahari, kwa hiyo kupita si njia rahisi. Nyuma yao hivi Wamisri walikuwa nakuja, kwa hiyo nako kurudi pia si rahisi, kwa sababu Wamisri wanaofuata. Kwa hiyo sasa wanataka kuendelea mbele. Nini ambacho ni cha kufanya? Cha kufanya unapoigawa bahari, unafanya tukio ambalo si la kawaida. Lakini sio tu kwamba si la kawaida, si zuri pia, kwa sababu bahari si bahari haigawanyi. Na ndio maana walipovuka ilibidi wa isawazishe irudi kawaida, ili irudi katika kawaida yake. Kwa sababu ni tukio ambalo si la kawaida na linakwenda kugawanya kitu. Mara nyingi hivi masuala ya kugawanya, unaona, inakwenda kugawanya kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama ni bahari linaenda kufanyika, lakini itawapa upenyo wana wa Israeli kupita mahali. Kwa hiyo upepo unaohitajika ni upepo wa mashariki. Kwa hiyo Biblia inasema Musa akanyosha mkono, na aliponyosha tu tayari Biblia inasema bahari ikagawanyika kwa upepo wa mashariki. Halafu ile bahari ilipogawanyika, mimi napenda sana hii jinsi ambavyo imekaa. Hii kwa kweli sijui kwa nini wengine hatukuzaliwa nyakati zile hata tukaona haya mambo. Bwana asifiwe sana. Wenzetu wanajivunia wameyaona wa Misri hapa. Na pia hao Waisraeli wameyaona haya. Japokuwa wao nao nyakati zao wanatamani kwa nini hawakuzaliwa kipindi chetu ili waione hii neema ambayo Yesu Kristo ameleta. Lakini angalia hili tukio ambalo ni la ajabu kwenye mstari, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Bahari labda maji yake yanakwenda huku, labda yanakwenda huku. Angalia, akaifanya irudi nyuma, bahari irudi nyuma, si jambo la kawaida. Anasema irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Lakini sio kurudi nyuma tu, anasema usiku kucha. Yaani ile bahari, unajua watu wanasema Musa akanyosha mkono, bahari ikagawanyika, wakapita kwenye nchi kavu. Si hivyo tu kirahisi. Aliponyosha usiku kucha maji yalikuwa yanarudi nyuma. Usiku kucha maji yanarudi nyuma, yaani hayaji mbele kwenye. Usiku kucha maji yanarudi nyuma usiku, na kwa sababu yanarudi nyuma, yale ya kule yanaendelea kuja, haya yanarudi nyuma, maana yamekutana na kitu, yale yanaendelea kuja. Yaani usiku kucha. Angalia hayo maneno, ni usiku kucha maji. Anasema hivi, usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Haleluya. Mstari wa 23, wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu. Wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Hebu tuseme ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Turudie tena, ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Unaona kilichofanyika ni hivi, haya maji yalikuwa yanarudi huku nyuma. Kwa hiyo alipokuwa yanarudi nyuma, kwa sababu yale mengine nayo yanakuja na haya yanarudi nyuma, ilibidi yaweke ukuta. Huo ukuta Umepanda juu sijui mpaka wapi, lakini ni ukuta wa maji. Hebu tupige makofi kwa ajili ya Mungu wetu. Ukuta wa maji. Umewahi kuona wapi huo jamani? Yaani huyu Mungu sisi tunaachaje kumwabudu kwa mfano? Ukuta sasa ukawa ukuta wa maji. Lakini haya yalikuwa yanaenda huku kama yakazuiwa yasiende. Kuna hand brake ikawekwa. Kwa wale ambao wanaendesha magari wanajua. Kuna hand brake ikawekwa. Hata ukanyaga mafuta huku gari inalalamika kwenda inataka, lakini kuna kitu umezuia. Kuna sasa hand brake kwa hiyo haya yakawa ukuta huku na haya yakawa ukuta huku. Haleluya. Wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Nisikilize mtu wa Mungu, na kuambia kwamba upite katikati ya bahari, katikati ya maabu, katikati ya mateso, kwenye nchi kavu. Haijalishi kama linaonekana kama ni jambo ambalo haliwezekani, upite katikati. Haleluya. Katikati ya nchi kavu, katikati ya nchi kavu. Maana yake katikati walikuwa wanapita wanaringa, labda wanaimba na pambio, wale watundu watundu na wajanja wajanja au nini, labda walikuwa wanagusa huu ukuta wa namna gani huu? Ukuta wa maji. Ukuta wa maji. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu wetu, yanawezekana kwa Mungu wetu, yanawezekana kwa Mungu wetu, yanawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wetu. Haleluya. Aliyefanya ukuta wa maji usiwaangukie wana wa Israeli, afanye ukuta kwako usiangukiwe na mabaya, usiangukiwe na mabaya ya aina yoyote. Maji hayatakugharikisha, hayatakugharikisha. Maji yalikuwa ukuta huko, halafu haya huko yakaambiwa stop. Hakuna kwenda stop. Kuna watu wanatakiwa kupita, kuna watu wanatakiwa kupita, kuna wana wa Mungu wanatakiwa kupita, kuna waliokoka wanatakiwa kupita, kuna watumishi wa Bwana wanatakiwa kupita. Na kwa sababu wewe pia kuna mahali unatakiwa kupita katika mchana wa leo, bahari kutii, upite. Haleluya, upite. Maji yalisimama kama ukuta, maji mengine yakasimama kama ukuta, kama walinzi. Haleluya. Upite kwenye nchi kavu, usiloe na maji. Upite kwenye nchi kavu, Wamisri wasikukute. Upite kwenye nchi kavu, utoke ukiwa salama. Haleluya. Walipita kwenye nchi kavu. Hizi historia zimeandikwa bwana. Walipita hivi. Hebu niambieni jamani, hili ni tukio la kawaida kweli? Maji yamesimama huku na maji yamesimama huku, unapita katikati. Mimi nashangaa wale wa Misri, maana mimi ningekuwa ni mimi ningeenda pale nikikuta hilo tukio, ningemshauri Farao, ili jambo si la kawaida, tujirudie zetu. Bwana asifiwe sana. Lakini Farao yeye na watu wake wakasema, wacha sisi tuingie. Wametengeneza njia hapa, hawa ni wajanja sana, wacha na sisi tuingie. Wakaingia nao, na wao wakapita kwenye nchi kavu, wakapita kufuata ule muujiza, wakapita. Lakini sasa kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi, wana wa Israeli walipopita tu wakatoka, na kwa sababu si jambo la kawaida, ilibidi Musa anyoshe tena mkono ili maji yarudi tena mahali pake. Na wakati huo wale maadui walikuwa bado hawajapita, wale maadui walikuwa bado hawajawafikia wana wa Israeli, wale maadui walikuwa bado hawajawafikia watu waliokoka, wale maadui walikuwa bado hawajawafikia watumishi wa Bwana. Maji yakarudi yakawafunika. Katika mchana wa leo na kuombea kwamba kabla adui yako hajakufikia, afunikwe na maji, afunikwe na maji, afunikwe na maji kabla hajakufikia.
Kufikia mpaka utakapofanikiwa. Hawatakuangamiza mpaka utakapofanikiwa. Haiwezekani. Walipita kwenye nchi kavu. Haleluya. Sasa nimewambia naweka tu utangulizi kama msingi. Okay, nisome ile andiko la mwisho alafu tuondoke. Tukae kidogo dakika moja. Asante. Hebu nisome ile andiko la mwisho ili kwa ajili tu ya Mithali 20, ngoja ni cheki mara moja hapa. Mithali 25:23. Hebu ni cheki kwa sababu naweka tu msingi. Sasa nimesema kwamba nitakuja kuambia hizo baraka zinazokuja kupitia upepo wa magharibi inakuwaje, huko kaskazini kunaleta nini, na hii leo nashughulikia mashariki. Mithali 25 mstari wa 23.
Mithali 25 mstari wa 23, kama tumefika. Upepo wa kusi huleta mvua,
Upepo wa kusi huleta mvua,
vile vile asingiziaye huleta uso wa ghadhabu.
vile vile asingiziaye huleta uso wa ghadhabu. Asante, natosha. Upepo wa kusi huleta mvua. Sasa tutakuja kuona hayo sasa. Ndio maana nimekwambia moja baada ya jingine, kila moja lina mambo. Lakini upepo wa kusi, upepo wa mashariki tumeona unaleta mabaya haya. Unaleta mambo, unaleta vitu, na unaweza ukatumiwa na mtu yeyote, na Mungu pia, na shetani na mambo mengine. Lakini upepo wa kusi huleta mvua. Upepo ule wa magharibi nimekwambia huondoa mabaya ambayo yamekwisha kutokea. Alafu ule upepo mwingine ambao ni wa kaskazini nimekwambia unaeneza. Unaposikia jina la mtu limeenea, huduma ya mtu imeenea, viwanda vya mtu vimeenea, uchumi wa mtu umeenea. Unaposikia ni ule upepo wa kaskazini. Sasa nitakuja kukuonyesha haya. Lakini upepo wa kusi unaleta mvua. Na mchana wale nataka tukapate kuomba kwa muda mfupi kabla hatujaondoka kwamba huu upepo wa kusi ulete mvua ya baraka, ulete mvua ya mema, ulete mvua ya ushindi, ulete mvua ya mafanikio katika maisha yetu. Inawezekana. Inawezekana. Hebu tusimame. Yes.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kokote, hakuna Mungu kama wewe,
Ye pasetaposika. Yes. Hakuna kama wewe Bwana, mwenye uwezo na mamlaka, mwenye nguvu zote.
hakuna kokote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa
kwa wema wako na upendo wako kwenye maisha yangu.
Kwa wema wako na upendo wako Kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, ninakushukuru.
Kwa jina la Yesu Ninakushukuru.
Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani, wewe ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Kwa jina la Yesu, mchana wa leo, ninaomba kila aina ya upepo wa mashariki ulioleta mabaya kwenye kazi yangu, ulioleta mabaya kwenye maisha yangu, ulioleta mabaya kwenye huduma yangu, huo upepo na uamuru kwa jina la Yesu, kwa nguvu, kwa nguvu ya upepo wa magharibi, utoeke kwa jina la Yesu, kila baya lililoletwa na upepo wa mashariki naliondoa kwa jina la Yesu, naliondoa kwa upepo wa magharibi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo, ninaomba kila aina ya upepo wa mashariki ulioleta mabaya kwenye kazi yangu, ulioleta mabaya kwenye maisha yangu, ulioleta mabaya kwenye huduma yangu, huo upepo na uamuru kwa jina la Yesu, kwa nguvu, kwa nguvu ya upepo wa magharibi, utoeke kwa jina la Yesu, kila baya lililoletwa na upepo wa mashariki naliondoa kwa jina la Yesu, naliondoa kwa upepo wa magharibi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, ninaomba upepo wa kusini uletao mvua kwenye maisha yangu, na uje sasa kwenye maisha yangu, mvua katika nchi, mvua ya baraka katika maisha, mvua ya baraka katika kazi yangu, mvua ya baraka katika kila jambo ninalolifanya, kwa jina la Yesu, iwepo mvua, iwepo mvua kwenye maisha ya familia yangu, iwepo mvua kwenye maisha ya kazi yangu, iwepo mvua kwenye maisha ya huduma yangu, kwa jina la Yesu, ninakataa jua kali, jua kali kwenye maisha ya ndoa yangu, kwenye maisha ya kazi yangu, lile jua lililompiga Yona halitanipiga, halitanipiga, halitanipiga kwa jina la Yesu, halitanipata, halitanipata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, ninaomba upepo wa kusini uletao mvua kwenye maisha yangu, na uje sasa kwenye maisha yangu, mvua katika nchi, mvua ya baraka katika maisha, mvua ya baraka katika kazi yangu, mvua ya baraka katika kila jambo ninalolifanya, kwa jina la Yesu, iwepo mvua, iwepo mvua kwenye maisha ya familia yangu, iwepo mvua kwenye maisha ya kazi yangu, iwepo mvua kwenye maisha ya huduma yangu, kwa jina la Yesu, nakataa jua kali, jua kali kwenye maisha ya ndoa yangu, kwenye maisha ya kazi yangu, lile jua lililompiga Yona halitanipiga, halitanipiga, halitanipiga kwa jina la Yesu, halitanipata, halitanipata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu nataka ushikane mikono hivi na mtu ambaye hivi tu, kulia kwako na kushoto, pale pale ulipo tu, pale pale ulipo. Wewe mpe tu mkono wa kulia na huyo wa kushoto, unganisheni hapa, unganisha hapa, unganisha hapa, hapa, unganisha mara moja, mara moja. Okay, fanya hivyo mara moja, unganisha pale. Okay, watu wawili, ambaye yuko kulia kwako na ambaye yuko kushoto kwako, waombee mvua ya baraka, mvua ya Roho Mtakatifu, mvua ya nguvu za Mungu, mvua ya wema wa Bwana ionekane juu ya maisha yake. Hebu sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninaomba juu ya mvua ya baraka, juu ya mvua ya mafanikio, juu ya mvua ya ushindi, juu ya mvua ya kumwona Mungu, kwa jina la Yesu, mvua ya kiuchumi kwa ajili ya ndugu yangu. Mchana wa leo ninaomba mvua ya baraka, mvua ya ushindi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu omba kwa ajili yake sasa. Baba, katika jina, omba kwa ajili yake. Inua kinywa chako, inua kinywa, inua kinywa. Nataka kusikia sauti yako. Omba kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana utoshaye na ni Mungu utoshaye. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba kwa uwezo wako na kwa nguvu zako kapate kuonekana juu ya watu wako, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mvua ya baraka kwa jina la Yesu Kristo, mvua ya Roho Mtakatifu ikapate kuonekana, mvua ya mafanikio, mvua ya ushindi ikapate kuonekana juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba onekana juu ya maisha yao katika kila jambo ambalo wanafanya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukapate kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Upepo unaoleta mvua Bwana ukaonekane juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, ukaonekane kwenye kazi zao kwa jina la Yesu Kristo, ukaonekane kwenye biashara zao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba juu ya wote ambao wanafanya biashara katika jina la Yesu Kristo, biashara hizo zikapate kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, biashara hizo zikapate kumwona Bwana Faida ikapate kuonekana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upepo wa kusini ukapate kuonekana kwenye biashara hizo, wale walioko kwenye masomo Bwana ukapate kuonekana, upepo wa kusini ukapate kuonekana juu yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wasaidie watu wako, neema yako ikapate kutosha katika jina la Yesu Kristo. Wingi wa neema yako Bwana ukaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Uwasaidie wanapoingia na wanapotoka pia, siku baada ya siku wauone mkono wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes. Hebu sema tena, katika jina la Yesu, maisha yangu mchana wa leo nayakabidhi katika mikono ya Mungu aliye hai. Ninakataa kila aina ya upepo unaoleta dhoruba, dhoruba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya upepo unaoleta uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninaomba upepo unaoleta mambo mema, unaoleta mambo ya baraka, unaoleta mambo ya uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu wakati huu nimlete mama mchungaji aweze kumshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia akuombee katika mchana wa leo na juu ya kile ambacho anashuhudiwa katika mchana huu.
Haleluya. Basi ukiwa pale ulipo, unaweza ukatulia ukanyosha mikono yako mbele za Mungu, ishara ya kujisalimisha kwa Bwana, tukimwambia Mungu, sisi hatuwezi, tunakutegemea. Sisi hatujui, tunakuangalia wewe. Tunajua tutapokea mambo mema kutoka kwako. E Mungu wetu, ninakushukuru. Nasema asante kwako e Bwana. Tumeinua mikono yetu juu, ishara ya kusema tunakuhitaji. Hakuna kitu tunaweza kufanya katika maisha yetu, katika kila jambo tunakutegemea Mungu wetu. Asante e Bwana wangu na Mwokozi wangu kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya yote ambayo yametokea. Asante kwa ajili ya kile ambacho tumejifunza. Asante kwa vile ambavyo Mungu umetutia moyo. Asante kwa sababu ya vile ambavyo umeinua maisha yetu na imani yetu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama e Bwana, tunajiachilia katika mikono yako katika siku ya leo. Tunajiachilia katika mikono yako katika siku ya leo. Sisi pamoja na watoto wetu na nyumba zetu na kila tulicho nacho tunakiinua kwako, tunakileta katika mikono yako. E Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, na sisi tunajisalimisha katika mikono yako, tukisema wewe tu ndiye Mungu mkuu, tukisema wewe tu ndiye jibu letu, tukisema wewe tu ndiye kiongozi mwema. Asante e Bwana wangu, maana utasimama upande wetu upate kutusaidia katika mambo yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukatutunze na kutufanya kuwa salama sisi na watoto wetu na kila tulicho nacho. Tunakataa uharibifu, tunakataa upotevu wa mali, tunakataa taabu katika maisha yetu, tunakataa magonjwa ya kila namna, hayana mamlaka juu ya maisha yetu kupitia jina lako Yesu. Asante e Mungu, maana utasimama pamoja nasi upate kutuongoza, utatushika kwa mkono wako sisi pamoja na familia zetu na watoto wetu na kila tulicho nacho katika jina la Yesu Kristo. Ukatufanye kuwa salama wakati wote kupitia jina lako Yesu. Asante Mungu wetu mwema, kwa sababu utaachilia neema na mema mengi maishani mwetu sawa sawa na neno lako katika jina lipitalo majina yote. Asante kwa sababu utatubariki katika kazi za mikono yetu, tutauona wema wako katika nchi walio hai katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Lakini zaidi e Bwana, tusaidie, tuwezeshe katika juma hili la maombi ya Funga. Bwana, mtie nguvu kila mmoja, msaidie kila mmoja, muwezeshe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu mwema, kwa sababu itakuwepo neema juu ya watu hawa, ile nguvu itakayowezesha, nguvu itakayowasaidia kushinda kila hali na vikwazo na vipingamizi vya kila namna. Na kushukuru Mungu wetu mwema, maana utawafanyia kila mmoja nafasi ya kuweza kuwepo mahali hapa katika maombi haya. Juma hili tunaliweka katika mikono yako. Asante e Bwana, kwa sababu ninajua ni wakati wa kuinuliwa nawe, ni wakati wa kusaidiwa nawe sawa sawa na neno lako, maana unasema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, maana ndio wakati wa kutusaidia. Huu ndio wakati wako Bwana, huu ndio wakati, na utangaza wakati wako, na utangaza wakati wako, na tangaza majira yako yaliyo mema katika maisha yetu, na tangaza majira yako yaliyo makuu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Najua Bwana katika wakati huu utabadilisha maisha yetu. Najua Bwana katika wakati huu utatupa kushinda vikwazo vya kila namna vilivyoko mbele yetu kupitia jina lako Yesu. Na waweka watu wa mikononi mwako. Asante Bwana kwa sababu watatunzwa na kulindwa. Wewe ndiye mchungaji mwema, tuchunge tena e Bwana. Wewe ndiye mchungaji mkuu, tuchunge tena e Bwana. Wewe ndiye mkuu wa uzima, achilia uzima maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi.